Mmoja katika matabi'i anaitwa Abu Bakar Razi, mwanachuoni mkubwa katika wapokezi wa hadithi, anasema alienda katika mji wa Asbahan. Alipofika kwa ajili ya uandishi wa hadithi na upokeaji wa hadithi, akamkuta mmoja kati ya wanachuoni wakubwa anaitwa Abu Bakar bin Ali, ambaye ni mufti katika eneo la Asbahan. Anasema nikamkuta yule bwana kawekwa kizuizini kwa amri ya sultani. Akashtuka, vipi? Anasema huyo yuko ndani na inawezekana kama sio kesho, kesho kutwa, hii wiki haitaisha, anaweza kuhukumiwa kuchinjwa. Anasema Abu Bakar Razi, usiku nilipokuwa nimelala nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu Jibril an yaminihi yuharrik shafataihi bidhikri, pembeni ya Mtume nikamuona malaika Jibril ulimi wake ukicheza cheza kwa dua. Mtume akamwambia Abu Bakar Razi, anamwambia kamwambie Abu Bakar bin Ali asome dua hii, Mwenyezi Mungu atamfariji. Alipoamka tu yule bwana akaomba fursa ya kwenda kuonana naye, akamwambia jana nimemuona Mtume usiku kaniambia soma maneno haya. Yule bwana akayasema yale maneno akayakariri, wala yukarrir kathiran, na wala hakuyasema sana, isipokuwa siku ya pili, waqad ukhrija min asijni, ikatoka amri ya sultani kwamba huyu mtu aachwe huru, hana kosa, mwacheni atoke. Sawa, eh? Hii ndio hadithi inayotumalizia mlango huu. Ni hadithi ya Abdallah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda al-karb, kwamba Mtume alikuwa akisema wakati wa matatizo, la ilaha illa Allahul halimul azim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha.